Karibu kwenye Sports Update, dondoo za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Dondoo hizi zinapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Leo kwenye Sports Update tuangazie baada ya Young Africans kupoteza mchezo wa CRDB Bank Federation Cup, mchezo wa nusu fainali ambapo ulichezwa siku ya jana walipokutana na Azam FC, matajiri wa Chamazi wakiwa chabanga wananchi wa mitaa Twiga na Jangwani goli 3-2. Sasa afisa habari wa Young Africans amekuja kwenye mitandao ya kijamii kupitia page yake ya Instagram akiwatia moyo, akiwataka wana Young Africans kupiga moyo konde na kujitokeza kwa wingi pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kupambania taji lililobaki la NBC Premier League, ambayo ligi kuu soka Tanzania bara watakichapa tena na Azam katika uwanja wa New Amani Complex. Msikilize Ali Kamwe kile ambacho amekizungumza, halafu nipe komenti yako.
Mambo vipi? Tuko poa eh? E bana, yako mama chache kidogo nilitamani tuyajadili hapa kidogo, maana nimepokea maswali mengi, napokea maoni mengi, kwa hiyo nikasema nitenge muda kidogo tuzungumze. Kwanza timu imeshafika Zanzibar eh? Tumeshafika Zanzibar, tuko hapa Madina Hotel na tunajiandaa na maandalizi kuelekea mchezo wa Jumatano dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo tuna mchezo mwingine muhimu na nitazungumza kidogo maandalizi kwenda kwenye mchezo huo, lakini nataka niwaambie jambo moja wanachama, mashabiki na wapenzi wenzangu wa klabu ya Young Africans Sports Club. Tuna mechi tatu zimebakia kwenye ligi msimu huu na ni mechi muhimu mechi zilizobeba pointi 9 ambazo tukishinda zote tunakwenda kuchukua ubingwa wetu mara ya 5 mfululizo. Kwa cha kwanza cha kuwaomba wanayanga tushirikiane hapa kwa sababu haijakuwa mwisho bado, tutetee ubingwa wetu wa ligi kuu, alafu baada ya msimu kumalizika tutapata muda wa kutosha sasa wa kufanya tathmini ya timu yetu kwa msimu ujao na kuangalia wapi tunakwenda ku improve kwa next season. Nimeona mjadala mmoja ukiendeshwa na baadhi ya watu kwamba Yanga imepoteza makombe yake sijui msimu sijui vipi. Ndugu zangu, mwaka jana Young Africans Sports Club tulichukua makombe matano. Tulikuwa na kombe la Toyota Cup, tulikuwa na kombe la Muungano, tulikuwa na kombe la Ngao ya Jamii, tulikuwa na kombe la CRDB, tulikuwa na kombe la Ligi Kuu. Aha. Mwaka huu tumechukua kombe kwenye Rayon Day ambao ni sawa sawa na Toyota Cup. Tumechukua Ngao ya Jamii ambayo tulichukua mwaka jana. Mwaka huu tumechukua Mapinduzi Cup ambayo mwaka jana tukuchukua, tukachukua Muungano. Mwaka huu tumekosa Muungano, tumechukua Mapinduzi. Tumepoteza kombe la CRDB, bado kombe la ligi. Kwa hiyo kimahesabu katika makombe matano tuliochukua mwaka jana tumepoteza kombe moja tu la CRDB Federation Cup na tumebakiwa na kombe moja la ligi kuu ya NBC ambao tukichukua tunakuwa tumetimiza makombe manne season hii. Bahati mbaya sana wako watu wanapiga mdomo na ukiwauliza wana makombe mangapi mpaka sasa hivi wanaanza hesabu za vidole. Cha muhimu tuweke nguvu kubwa kwenye mechi tatu, tushirikiane vizuri tuweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Naamini inawezekana inshallah, Mwenyezi inawezekana kabisa kwa sababu fatigue hii hapa na pale, lakini tukiliamua hili jambo Young Africans Sports Club tunabeba kombe la ligi kuu ya NBC. Tunabeba. Duniani kote hakuna timu isiyopoteza mchezo. Hakuna timu ambayo grafu yake inabakia juu tu miaka yote. Ups and down kwenye football zipo.
Kwa lazima kwanza, wakati tunakwenda kujitathmini na msimu unaokuja, lazima tuweke jitihada kuchukua ubingwa wetu wa tano. Na huu ubingwa wa tano, unaanzia Jumatano. Sasa niwaombe wana Yanga wenzangu, yani tusiwe watu wa kutoa maoni tu kwenye mitandao, watu wa kuandika tu kwenye magrupu ya WhatsApp na nini. Timu inatuhitaji Jumatano uwanjani. Players wamechoka, lakini they need our voice. Wanahitaji sauti zetu tuweze kuwasukuma wapambane, tupate matokeo mazuri. Mechi ni saa 10 kamili jioni. Tafadhali, tafadhali, yani vile ambavyo tumeumia jana, itakuwa mara 10,000 yake kama tukipoteza siku ya Jumatano. Itakuwa mara 10,000 yake tulivyojisikia jana tukiangusha ubingwa wetu wa ligi msimu huu. Kwa hiyo lazima tujitokeze kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu. Safari yetu ya CRDB Federation Cup imetamatika msimu huu, na binafsi wanasemaga mwisho ndio unaangalia safari yako ilivyokuwa. Tumetolewa hatua nusu fainali, lakini ukiangalia tumecheza mashindano haya kwa miaka mitano, 5 years, bila kupoteza mchezo wowote. Tumecheza miaka mitano bila kupoteza mchezo wowote. Maana yake tumefanya jitihada kubwa, tumepambana na tumeweza kushinda kudominate CRDB Federation Cup. Na jana Azam wakacheza vizuri, wakapambana vizuri, wana players wenye uzoefu wakaweza kutufunga. Kwa hiyo tumetolewa CRDB baada ya kufanya vizuri kwa muda wa miaka mitano. Kwa hiyo naamini tuweke jitihada kubwa, tupambane mechi ya Jumatano tuweze kushinda inshallah. Alafu baada ya hapo tutarudi kufanya tathmini ya timu yetu tukiwa na kombe letu la NBC, tuanze kuiangalia timu yetu ilipotoka, tulipo na nini tunataka tukipate kwa msimu ujao. Focus yetu sasa hivi ni NBC. Ni NBC. CRDB imeshamalizika, focus ni NBC. Kwa hiyo niombe wana Yanga tuje kwa wingi New Amaan Complex. Kwa hiyo bado tuwekeni nguvu kwenye ligi. Haijaisha mpaka ishe. Tuwekeni nguvu kwenye ligi. Jumatano tupambane, tupate matokeo mazuri inshallah, tuendelee mbele. Sisi hatuwezi kumaliza msimu kinyonge. Lazima tuweke jitihada wanangu. Tupambaneni. Jumatano shtue na mwenzako, tukutane New Amaan Complex inshallah.
Yes, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amezungumza mambo mengi sana. Kama wewe mwananchi, mdau wa soka, una kipi cha kuongea, kutoa comment kwa hiki ambacho amekizungumza msemaji wa Young Africans Ali Kamwe? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Lakini popote pale ulipo mkoani, unapoagiza mzigo watakutumia kwa uaminifu mkubwa sana. KP Auto Color wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo pale kuna rangi mbalimbali kama aina ya 2K, NC, Hardener, Standard, Putty, High Gloss, zote zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Na pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani hapa wana mix rangi na inapatikana rangi halisi ambayo ilikuwa inahitajika bila kukosea. Wanakukaribisha sana kama wewe ni mpaka rangi magari au mmiliki wa garage kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako au ni kazi yako ni bomba. Wewe kama ni mmiliki wa gari unahitaji rangi bora kabisa, wachague KP Auto Color, watakupa rangi original ambayo itadumu kwa muda mrefu bila kupoteza ubora. KP Auto Color anapatikana kupitia Instagram @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni Original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki, chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.